Kwingineko, jopo la uteuzi la Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC limeihakikishia taifa kwamba kutakuwepo na tume mpya ya uchaguzi kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu na kuondoa hofu ya kutokuwa na mgogoro wa kikatiba.
Jopo hilo kupitia mwenyekiti Nelson Makanda limesema zaidi ya watu 300 wametuma maombi ya kazi kufikia sasa kabla ya muda wa kufanya hivyo kukamilika tarehe 15 mwezi huu. Giverson Maina na taarifa kamili.
Tishio la kulitumbukiza taifa katika mgogoro wa uchaguzi na kikatiba hatimaye huenda likapata suluhu kwa mujibu wa jopo la uteuzi la tume ya IEBC. Wakizungumza na wanahabari mjini Naivasha, wanajopo hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Nelson Makanda waliapa kufanya kila jitihada kuajiri mwenyekiti mpya wa tume hiyo na makamishna kufikia mwezi Mei mwaka huu kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The panel reassures the public that in the process of discharging her duties, members are guided by the provisions of the Constitution, the IEBC Act, Cap 7C, as well as other relevant laws, and we will keep to the fidelity of the task that we have been given and will faithfully discharge it so that we give this country an honorable a commission and a commission that will foster democracy in Kenya.
We are expected to have a commission by April, When we shall give the names of the nominees to His Excellency the President of the Republic of Kenya.
Nominees.
Jopo hilo limesema litafanya vikao kukadiria maombi yatakayopokelewa mara tu muda wa kupokelewa kwa maombi utakapokamilika tarehe 15 mwezi huu.
So far, as at 10th February, which is yesterday, the panel had received 339 applications. The application process is ongoing, and as placed in the advert, it shall expire at 5 p.m. on Saturday, 15th February 2025.
Kucheleweshwa kubuniwa upya kwa tume ya IEBC kulitokana na kesi mahakamani zilizomzuia rais kuteua jopo hilo. Hata hivyo, jopo hilo linakabiliwa na pingamizi nyingine kotini inayohusiana na ufaafu wa Profesa Adams Oloo ambaye pia anahudumu kama mshauri wa rais.
But as far as we are concerned, there are no injunctions. Therefore, we are continuing with our work with that member until as directed by the court, because this commission, this panel, I apologize.
Kubuniwa kwa tume mpya ya IEBC pia kutatoa afueni kwa wakazi wa maeneo bunge ya Banisa na Ugenya na wadi kadhaa nchini ambazo zinasubiri chaguzi ndogo kuwapa fursa ya kuwachagua wawakilishi wao wa bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti. Giverson Maina, Darubini.